Lakini binafsi kwa sababu natakiwa nichague, by the way nitaondoka na Khalid Aucho.
Khalid Aucho over Fabrice Ngoma.
Yes, over Fabrice Ngoma. Na kwa nini naondoka na Khalid Aucho? Mara nyingi napendaga sana timu yangu, kwa mfano mimi nikiwa kocha, napenda timu yangu iwe ina assurance ya kutokuruhusu mabao, lakini pia napenda sana mabeki wangu. Unajua wanasemaga kwenye football kuna there's a wall behind a wall.
Okay.
Kwamba kuna ukuta nyuma ya ukuta, si unanielewa?
Nyuma ya ukuta.
Tunapozungumzia kuhusiana na defense, kwanza tuna mara nyingi watu wengi automatically wanazungumza kuhusiana na wale mabeki wa nyuma, labda ile flat four, beki namba 2, namba 3 na 4 na 5, lakini mara nyingi defense inaanza na yule mtu ambaye anakuwa juu ya hawa wa nyuma. That's a wall. Ukifanikiwa kuupita ule ukuta wa kwanza, ndio unakutana na huu ukuta wa pili, si unanielewa? Alafu at the end of the day, baada ya huu ukuta wa pili unakutana na savior, si unanielewa? Kwa hiyo ile wall ya kwanza mimi mara nyingi ndio huwa napenda sana iwe strong. Ukikutana na yani wall ambayo haiwi penetrable kirahisi, pale ndio unatengeneza mazingira hata wa nyuma kuwa na confidence.
Mtu ambaye hapitiki.
Lakini ukiwa na mtu ambaye katika eneo lako la defense, kiungo cha ulinzi ambaye ni shaki anapitika kirahisi, hata wa nyuma confidence haiwezi ikawepo.
Kwa nataka kusema nani anapitia kirahisi Ngoma?
Ngoma he's not more of a defensive midfielder to be fair. Ila Ngoma yuko assigned na hilo jukumu kutokana na namna ambavyo Simba wanacheza.
Okay.
Simba wana struggle sana kumpata namba 6 halisia. Utaona attempt yao ya kwenda kumleta Babacar Sarr, lakini mpaka sasa hivi haonekani naye pia kwamba ana utofauti na Ngoma.
Babacar Sarr,
Yaani wote wanaonekana more of the same.
Though kwamba yeye ndo amekuja kuchukua ile nafasi sasa ya chini.
Yeye ndo anacheza pale chini as a deep lying, yani as a holding midfielder, sio unaelewa? Kwa hiyo Khalid Aucho ni more of a defensive midfielder, lakini pia ana uwezo wa kufanya distribution of the ball. Na hicho nacho ni advantage ambayo anao Khalid Aucho. Ni kiungo mzuri kwenye eneo la ulinzi, ni mkabaji mzuri sana, lakini anapopata mpira mguuni hautegemei kuona eti yale pasi za kubutua zile. Anapopata mpira, let's say ameenda kufanya ball recovery, upo kwenye mguu wake, atakachokifanya